Tunamuomba Kithure Kindiki kwamba wewe kama naibu wa rais, tafadhali tunataka utuletee kazi, ufanye vijana wetu wapatiwe kazi kwenye jeshi, kazi kama maaskari, maofisa wa polisi, kazi ambazo zitasaidia wao na jamii zao, na wala sio kuwapatia 500 500 wakanywe pombe. Pili, naibu wa rais, na kuomba kwamba wewe ufuatilie mipango mizuri ya kusaidia jamii yote ya Mlimani na kote Kenya, kwamba pombe haramu inayomaliza vijana wetu upigane na pombe haramu ile Rigathi Gachagua alikuwa anafanya. Usiletee vijana wetu 500 500 za kunywa pombe. Pigana na pombe haramu kama naibu wa rais. Rigathi Gachagua alipokuwa ofisini alipigania kahawa na majani chai, na sasa hivi wakulima wameanza kupata kipato kizuri. Such are the things that we want to see the Deputy President of the Republic of Kenya doing. We do not expect him to be leading MPs in giving out beans, rice, some 500 shillings to our young men and women so that they can get to drink alcohol that kills them, poisonous alcohol. We want to ask the deputy president to do tangible things like the ones Rigathi Gachagua was doing. Na mwisho kabisa tuongee na wale wenzetu ambao wameungana na Rigathi Gachagua, akiwemo Matiang'i, akiwemo Kalonzo Musyoka, akiwemo Eugene Wamalwa na wale wote